Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Festus Mkwai, zipo taarifa kwamba kama Azam hawataki kumuuza Feisal Salum Feitoto kwenda Simba. Taarifa hizi katika jicho la uchambuzi kwako umezinyaka kwa namna gani? Ni kweli hawataki ama wameshafikiana?
Sio kwamba klabu kumuuza mchezaji haitaki. Kila klabu iko na plani zake Costa, eh. Na kama klabu itakuwa iko tayari kumuuza mchezaji watamuuza, na hakuna mchezaji asiyeuzwe. Lakini bado Azam wako na mahitaji na mchezaji wao, kwa sababu kwanza kocha mpya ambaye ni Ibenge alifanya mazungumzo na mchezaji kwa maana ya kumwelezea plani zake ama mpango wake uliokuwepo kwenye klabu na ili kuweza kujua kwamba kuelekea msimu unaokuja timu yake itaweza kuwa ya namna gani. Lakini taarifa ni kwamba kuna of course vilabu vingi vilimfuata Simba na Yanga wote, na mchezaji anaonekana yuko willing kuweza kuenda kucheza kwenye hizo timu lakini bado maamuzi ya mwisho ni anasalia kwenye klabu yake, na sio kwamba hakuna timu ambayo itaweza kutoa fedha Costa ya kuweza kumsaini huyo mchezaji. Nadhani zipo hizo timu za kuweza kutoa fedha pia kuweza kumsaini, lakini maamuzi yanasalia kwa timu ya Azam wenyewe kuweza kuona kama wataweza kumruhusu, lakini bado anaonekana yupo kwenye mipango yao pia Azam.
Lakini nimesikia kwamba Simba na Yanga wamefika dau, taarifa zinaeleza hivyo, lakini Azam hawataki kumuuza kwa sababu ni mchezaji wao bora na mpango wa Ibenge ni kupata wachezaji bora kama hao. Sasa hii imekaaje?
Klabu ndio yenye maamuzi ya mwisho Costa. Unaweza ukawa na mchezaji lakini ukawa hauko tayari kuweza kumuuza kwa sababu ya wewe pia kuweza kumhitaji kwenye timu yako na ni mchezaji bora. Imagine ukiweza kumuondoa mchezaji wako bora alafu unaona kabisa kwamba huyu naenda kupelekea silaha kwa mtu mwingine na una uwezo wa kumlipa hiyo fedha ambayo timu nyingine wanaweza kumlipa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Of course Azam hawako tayari kumuuza Feisal tena sana sana kwenye vilabu vya ndani na kuelekea msimu huu, kwa sababu wana kocha mpya, lakini pia wana plani ya kuweza kuona timu yao inakuwa timu bora zaidi kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa Costa.
Bana, ila Jonathan Sowah likoje? Maanake nasikika kwamba kumbe hata Young Africans wenyewe walifika dau lakini wakashindwa, alafu Simba wakaja wakatoa mzigo mkubwa. Umezisikia hizo?
Sasa
Hivi ana thamani kweli hiyo Jonathan Sowah ya bilioni 1 na
kabisa hiyo samani Costa hawezi ku.
kwa Yanga wameshindwa.
Sasa kama waliweza kumuuza Benjamin Tanim kutoka timu ya Singida na kuelekea timu ya Crewe Alexandra ya pale nchini Uingereza, walimuuza kwa kiasi cha bilioni 2, si ndio? Sasa na wachezaji ukimtazama Sowah naye pia hawezi kukosa kuwa na thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 200. Inasadikika kwamba Yanga walienda kumuulizia lakini pia kiasi cha fedha ambacho kilichowekwa hapo inaonekana maybe ilikuwa ni kigumu au kulipa, lakini inaonekana Simba Sports Club wameweza kulipa hiyo fedha. So mimi kwangu siwezi kushangaa kwamba nikipata taarifa za namna hii kwamba Simba wameweza kutoa kiasi cha bilioni 1 kuweza kumpata Sowah. Ni kiasi ambacho ni thamani pia ambayo kwa wachezaji wa Singida sio mara ya kwanza. Benjamin Tanim ametuonyesha hivyo pia kuweza kutoka Singida mpaka timu ya Crewe ya kule nchini Uingereza kwa kiasi cha bilioni 2 waliweza. So ni mchezaji ambaye thamani hiyo pia anayo, na vilabu kuweza kumgombania na watu wengine kushindwa, wengine kupata. Inawezekana pia labda Yanga waliona thamani yake ni kubwa, then wakaamua kuachana naye, lakini Simba kwa sababu ya mahitaji yao pia, ukiwatazama wana shida kwenye eneo la namba 9, na hicho kiasi cha fedha kama ni bilioni 1, sitoshangaa kusikia kwamba Simba wamelipa kwa
Ubora wa Jonathan Sowah kwa mtu ambaye amfahamu vizuri, japo ameshiriki kwenye ligi kuu na goli zake kadhaa zile, nadhani 13 Ndio.
goli 13. Goli 13 na mchezaji ambaye kacheza mechi takriban 15, sawa za mzunguko wa pili, lakini anafunga goli 13. Maana yake ana wastani wa kufunga Goli ambalo linakuwa ni 0.9 kwenye kila mechi moja. Almost ni goli moja kwenye kila mechi moja. Huwezi kuacha kuwa na mchezaji wa namna hii. Imagine kama angeanza pamoja na msimu ulivyoanza, mfungaji bora kamaliza na goli 16. Yeye huyu ambaye kaja tu dirisha dogo amefunga magoli 13. Huyu ni mchezaji wa aina gani ambao utaweza kumpata kirahisi rahisi kwa sasa hivi, ama utaweza kubahatisha kuweza kumpata ili naye kwenye timu yako? Ni Jonathan Sowah ambaye timu yoyote kwenye ligi yetu hii anacheza kikosi cha kwanza na anakupatia kile ambacho mwalimu anachokitaka. So kama Simba wanaweza kufanikiwa kumpata, maana yake wanakuwa wametibu tatizo lao la mshambuliaji namba 9, na hii itaenda kuwalipa zaidi Costa. Na baada ya Meddie Kagere maybe unaweza ukaona baada ya John Bocco unaweza ukaona kuna mtu mwingine ambaye ameweza kuja hapo mwenye uhakika zaidi wa kuweza kukupa goli zaidi ya 20 kwa msimu.
Kwa hiyo sasa Simba wamepata mtu kwelikweli, tuseme hivi.
Hakika ni usajili ambao kwanza ni usajili mkubwa, lakini mchezaji wa uhakika zaidi ambaye hauhitaji hata kusema kwamba utaweza kuwa na doubt. Na ni uhakika tu ni kwenye eneo zima la kutengeneza nafasi, lakini Jonathan Sowah ana uwezo wa kukupa goli 25 kwa msimu za ligi kuu tu 25.
Hivi Jonathan Sowah ni zaidi ya Prince Dube?
Ukizungumzia zaidi kila mtu na uchezaji wake, lakini kwa numbers alizozifanya Jonathan Sowah kakuonyesha tu nusu msimu amekuwa ni bora kuliko washambuliaji wengine walioanza na msimu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe utaweza kuona hapo ni yupi ambaye ni unaona kabisa huyu ni mshambuliaji hatari zaidi. Of course Sowah msimu kaja tu nusu msimu kafunga magoli 13. Kwa hiyo kuzungumzia kwenye ubora kuhusu Prince Dube, unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji hatari zaidi kwa sababu ya namba zake alizoziweka pale, tofauti na wengine ambao walianza na msimu.
Hivi mchezaji kama Idi Nado hawezi kucheza kwa klabu ya Simba kutokana na anachokionyesha? Maanake kuna baadhi ya watu tunamkubali kwelikweli, lakini hatuoni jitihada za vilabu vikubwa, yani mbali na Azam FC, Simba au Yanga kuhitaji huduma yake. Nini shida?
Sio kwamba hawakuwahi kuhitaji.
Ndio.
Behind the scene Costa wamewahi kuhitaji. Nimewahi kupata taarifa kuna timu nyingi zimewahi kumhitaji ili haswa hizi Simba na Yanga, lakini mchezaji mwenyewe alikuwa committed na Azam. Lakini ipo siku maybe labda kama watamhitaji tena wanaweza kumpata kama itafikia muda sahihi wa yeye kuweza kuondoka. Sio kama hajawahi kutakiwa, na anacheza kwenye vilabu vyote hivi, sababu ni mchezaji ambaye tayari amesha prove toka akiwa Mbeya City mpaka anakuja Azam, na hana pressure hiyo.
Okay.
Labda tu huko atakapoelekea kama siku itatokea kwa nafasi atakayopata, lakini mchezaji ambaye ni wa uhakika pia. Na national team unaona mechi mbili mfululizo ameweza kufunga magoli na anapata nafasi na anakuonyesha. So ni mchezaji mzuri na anaweza kucheza kwenye timu zote hizi Costa Bay.
Tukihitimisha mazungumzo yetu, kuna mchezaji ambaye anatajwa kutoa Simba, Kante. Maanake kuna Conte.
Yes, Alassane Kante. Kuna Conte na Kante.
Yes, sasa kuna Kante. Ndio.
Yes, Alassane Kante.
Naam.
Ni kiungo raia wa Senegal. Anatoka Bizertin pale nchini Tunisia na ameshaaga pia. Nadhani yuko njiani kuelekea Simba Sports Club. Of course kwenye ujenzi wa Simba kuelekea msimu unaokuja wanahitaji kuwa na wachezaji bora pia. Muda huu tunamzungumzia Kante ambaye katoka Bizertin, lakini kuna mwenzake ambaye ni Lamine Camara, tulimuona anacheza dhidi ya Simba ambaye yeye kapata dili la kwenda Stoke City nchini Uingereza, ligi daraja la kwanza. Ametoka Berkane anaenda huko. So na wenyewe Simba kwenye kujaribu kutafuta mchezaji bora pia, karata yao imeenda kuangukia kwa Kante. Maana yake wanahitaji kuwa na timu imara zaidi pia, lakini pia ni mchezaji mzuri naye ambaye anaweza kuja kuwasaidia Simba Sports Club kwenye eneo la kiungo pia, Alassane Kante. Na mchezaji sidhani, kwa sababu mara ya mwisho mchezaji kutoka Senegal wa Simba ambaye alikuwa ni Sakho alifanya vizuri, tukiacha na yule Pape Ndo bwana.
Pape Ousmane. Ndio, mwenye kiatu ule.
Pape Ndo tumwache kwa Sakho, na alifanya vizuri sana. Lakini naye Kante nadhani wanatarajia kuona kama ataweza kufanya vizuri zaidi.
Manake mwenyewe ameshaaga huko na amesema kabisa anaenda anakuja kuchezea Simba.
Ameshaaga na yuko njiani. Kwa
Tuseme kwa kauli hii sasa, Mo anaifuta machozi Simba kwenye dirisha la usajili. Amezima kelele za watu.
bado ila anajaribu kuleta sajili ambazo zinaweza kuifanya Simba ikawa imara. Kwa hiyo usajili ni jambo moja, kuwa na timu imara ni jambo lingine, lakini walau kumpata mchezaji mzuri inatia matumaini Costa kwamba unaweza kutengeneza timu imara zaidi. Kwa hiyo stori za kumpata Sowah, maana yake Simba sasa wanapeleka ujumbe kwa timu pinzani kwamba tunaashiria safari hii kweli tumemaanisha pia kwamba tumekuja kufanya kazi kweli. So ni mchezaji mzuri sana pia. Kante pia ni mchezaji mzuri.
Na wengine au kama kina Kadim Diu ambaye naye pia anahusishwa hapo. Wako wengi sana, lakini bado pia kuna Bajaba ambaye naye pia Mohamed Bajaba kutoka pale nchini Kenya, naye pia ni kiungo mshambuliaji kwenye timu ya Polisi, anahusishwa naye pia kuja kujiunga na timu ya Simba Sports Club. So wachezaji wako wengi sana ambao wanahusishwa kuja kucheza na Simba Sports Club.
Tukushukuru sana bwana.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.